Ninaukaribisha tujifunze maneno ya uzima. Katika maandiko matakatifu tumeonywa kwa habari ya siku za mwisho na mambo yatakayokuwepo. Na mojawapo ya hilo jambo ni katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 13 ambayo inasema ya kwamba basi kesheni, kwa maana hamjui siku wala saa. Huu ni msisitizo juu ya kujua majira, kwamba tukeshe ili kwamba isije ile siku au yale majira yakatupita pasipo kujua. Maana kuna jambo ambalo litaenda kutokea kama hatutatambua majira na nyakati, basi tutajikuta tunatembea kinyume na mapenzi ya Mungu. Maanake hili ni onyo ndani ya Wakristo au watu ambao wamekwisha kulipokea neno la Kristo na kuisubiri ahadi yake ya kurudi mara ya pili. Lakini hebu tuone mfano mmoja ambao Bwana Yesu aliutoa kwa habari ya nyakati hizo hizo ambazo anasema ya kwamba basi kesheni, kwa maana ya siku za mwisho. Mathayo 25 kuanzia mstari wa kwanza anasema ya kwamba ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walitoa taa zao wasitoe na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Unaweza ukaona hali hii ambayo naizungumzia kwa habari ya wanawali hawa ambao ni 10, watano wapumbavu na watano welevu. Watano walikuwa na mafuta ya kutosha au mafuta ya ziada, lakini wengine watano hawakuwa nayo, na ndio maana wakaitwa wapumbavu. Lakini kwa ujumla hawa wote ni Wakristo. Na kuwajua wapumbavu na werevu, manake mpaka sauti ya huyu malaika itakapolia kuweza kuwatenga. Wale werevu wataweza kuitambua au wataweza kuielewa ile Injili, lakini wale wapumbavu hawataweza kuielewa ile Injili. Sasa kabla ya ile sauti ya malaika, manake linakuwa ni grupu moja, welevu na wapumbavu wanakuwa grupu moja la Wakristo. Simaanishi ya kwamba watakuwa dhehebu moja, lakini nazungumzia madhehebu yote kwa ujumla, kwamba watakuwa katika hali moja, wanafanana, au kwamba kwa lugha nyingine wamelala usingizi. Manake wote welevu na wapumbavu watakuwa wamelala usingizi. Sasa tukilinganisha jinsi gani ambavyo maandiko haya yanavyotuambia ya kwamba mstari wa 13 unasema ya kwamba basi kesheni kwa sababu hamuijui saa wala siku. Manake hili jambo linaashiria kwamba tayari tumekuwepo katika usingizi, si katika hali ya kukesha. Na kwa maana hiyo sharti kuamka. Na inapozungumzia kulala usingizi katika roho, sina maana ya kwamba hauendi kanisani, bali mambo yanayoendelea kanisani na vitu vyote, mafundisho na ujumla wake ni injili ambazo si moto wala si baridi, bali ni vuguvugu. Na kwa lugha hiyo maanake ni kwamba unayo mafundisho ya kukufanya uendelee katika hali ya uvuguvugu, na hiyo ndo hali ya usingizi ambayo Bwana Yesu anasema ya kwamba nitawatapika watu hawa watoke katika kinywa changu. Na hayo mafundisho ndiyo yameenea katika ulimwengu, ni injili ambazo zinaonekana kupendwa na watu wengi, lakini kwa habari ya ufalme wa mbinguni ni injili ambazo zinaleta machukizo, ni injili ambazo haziwafanyi watu kuwa katika hali ya moto,
bali wamewatoa katika ubaridi tu na kuwaleta katika uvuguvugu. Na wanapofika hapa inakuwa kazi imeisha, na ndio maana wanalala usingizi wakingoja siku Yesu Kristo anarudi.
Na ile sauti ya malaika sio kana kwamba itapigwa na kila mtu ataweza kusema ya kwamba tazama, ile ndo sauti ya malaika ile ambayo itatenga wanawali wapumbavu na welevu, basi sisi twende huku, bali itakuwa ni injili ambayo kuielewa kwake ni wale werevu peke yake ndio watakaoweza kutambua, na hata itakuja kujulikana baada ya hapo kwamba hii ndiyo sauti ile ambayo imeandikwa katika maandiko, lakini wakati inaanza kunenwa itakuwa si rahisi kwa mtu kutambua. Basi nataka nikwambie kwamba katika nyakati hizi Wakristo wote welevu na wapumbavu wamelala usingizi. Na wewe ikiwa kwamba unaisikia sauti hii, ulitambue hilo, na kama uko tayari kuamka, naam, na kukaribisha.